Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Simon Karodha, na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii basi utatupata kwenye Twitter @KBC Channel 1, @Nancy Okware, na vilevile pale kwenye Facebook @KBC Channel 1 News. Na basi moja kwa moja mtazamaji, ningependa tuingie tu kwenye sehemu ya mahojiano ambapo leo hii kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba tutakuwa tunaangazia maslahi ya wahudumu wa afya wakati huu wa janga la COVID-19. Tunachofahamu ni kwamba wengi wamepoteza maisha kutokana na janga hilo na wengine vilevile wakapata virusi vya korona, na ndiposa kukawa na migomo ya mara kwa mara, huku wahudumu wa afya miungano mbalimbali wakishinikiza serikali itekeleze tu mengi ya kuwakinga dhidi ya virusi hivyo vya COVID-19. Na hivyo basi leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na matabibu humu nchini ambao wamekuwa kwa mgomo kwa siku 52 sasa hivi, na bila shaka tunazungumza naye George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini. Karibu sana Gibore kwenye studio zetu leo hii.
Asante sana Okware kwa kunikaribisha katika Tamrini. Ndio.
Tukianza kabisa, ningependa tuanzie siku ya Jumatatu wiki hii ambapo mlikuwa mmeandaa mkutano. Wakenya walikuwa na matumaini ya kwamba mtapata suluhu na kwamba mtakapojitokeza pale nje kuzungumza mtakuwa mnatupa habari njema ya kwamba makubaliano hatimaye yameafikiwa na mnarejea kazini. Je, mkutano huu wa siku ya Jumatatu mambo yalikwenda vipi?
Asante sana kwa swali hilo Nancy. Ningependa kuelezea Wakenya kwamba sisi kama maafisa tabibu tumekuwa na nia njema na tumeendelea kuonelea kwamba tungekuwa tumepewa muda ama tungekuwa tumepewa masuala yetu yamepewa kipaumbele, tungekuwa tumeisha suluhisha maneno haya. Na kila wakati tumesikia viongozi wetu wa nchi wamesema wameweza kutekeleza moja, mbili, tatu, na wamekuwa hawaweki hadharani wametekeleza lipi. Na ni vizuri kabla nijibu hapo niseme kwamba mwaka uliopita sisi kama maafisa tabibu kwenye tarehe 23 mwezi wa 11 tulitoa ilani ya mgomo kwa sababu ya madai ama masuala yale ambayo yalikuwa yanatuadhiri kama wahudumu wa afya. Masuala haya ni tetezi ambazo tumekuwa tukizilete kwa serikali tangia wakati ambapo tumepata COVID, ingawa masuala mengine ni yale ambayo yamekuwepo na ni yamekuwepo kama kidonda sugu kabla hata ya COVID-19. Na baada ya hapo tulipeana ilani ya siku 14. Serikali kuu pamoja na zile za ugatuzi hawakutuita mezani. So ikawa imefikia tarehe 7 mwezi wa 12 hatukuwa tumeongeleshwa. So ikawa basi tukaingia kwa mgomo. Na tulipoingia kwa mgomo, ile ambaye ni Wizara ya Leba waliweza kutuita pamoja, mwajiri na mwajiriwa, na wakaita wengine sekta zingine pamoja, wakatengeneza kikundi kinaitwa Multi Agency Team. Hapa kulikuwepo na ile tume ya mishahara, tulikuwepo na ile Treasury, tulikuwepo na Attorney General's Office, tulikuwepo na Minister of Health, na tulikuwepo na wawakilishi wa magovernors wote, Council of Governors. Na pia tulikuwepo na vikundi vingine kama ile COTU, na tukawa pia na FKE, Federation of Kenya Employee.
Aha.
Vikundi hivi vyote vilinuia kukuja pamoja kujadiliana na kuangalia. Kumekuwepo na migomo mingi tangia tulipoenda ugatuzi, ili kusudi tuweze kuangalia ni matatizo gani haya ambayo hayawezi pata suluhu. Na haya matatizo, hichi kikundi kilipoletwa pamoja hakikuwa tu kiangazia masuala yale ambayo yalikuwa ya kifupi kwa muda huo COVID-19, ila ilikuwa irejelee nyuma, iangalie na ilete mpaka mahali tulipo na iangalie tena mbele kwamba ni vipi tutakavyozuia hali ya kwenda kwenye migomo wakati ambapo tuko katika wakati ambapo kila Mkenya anategemea huduma zetu za umma. Na sasa tukajadiliana, na kabla ya hapo kwa mtu yoyote ambaye anatumia akili mzuri, kile kitu ambacho hii tume, hii kikundi kingeweza kufanya ni kuhakikisha kwamba watu kwanza wamerudi kazini. Ndio maana tukatengeneza ile return to work formula. Hii formula ilikubalika tarehe 11, tarehe 31 mwezi wa 12, kwamba ukweli maneno mengi yale ambayo tulikuwa tumeweka kama yetu ilikuwa na vipengee 18, na vipengee hivi vyote vilikuwa vinazungumzia masuala kadhaa yale ambayo tulikuwa tumeyaipua kwa ile ilani yetu ya mgomo.
Sasa tukawa tumeprovide, haikuwa na suluhu immediately zingine, lakini mingi zile ambazo zinahusiana na afya zetu na hadhari tulizokuwa tunakabiliana nazo katika hali zetu za kazi zilikuwa zimeprovidiwa venye ambavyo zitakavyotatuliwa. So na siku hiyo tarehe 1 tukawa tumeitwa tukaelezwa kwamba tutasaini mkataba wa kurudisha watu kazini.
Naam.
So sisi tulijitokeza na ministry ilikuwepo, tukasaini mkataba. Na nakumbuka kwamba waliongeleshwa hawa viongozi haswa haswa kiongozi wa magavana, na akasema kwamba hiyo ni ishara nzuri, kwanza tunapatia zawadi wa Kenya kwa mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Na Wakenya wakakuwa na ile tumaini ambayo umeweza kuisema. Na wakati huo huo, baada ya hapo tarehe 4 ilipofika, tuligutushwa sana, tulishtuka kwa sababu waliandika barua kusema kwamba hawakuwa wameulizwa ama hawakushauriana.
Naam.
Na sisi tukasema kwamba hawakushauriana, na walipoandikiwa barua na ile Wizara ya Afya ya Leba, walielezwa kuchagua mtu alio na uwezo wa kufanya maamuzi. Na wakalete watu wawili, na wale watu walikuwepo wakati wa mazungumzo mpaka wakati tulipoamua. So tulipoamua, wao hawangetia sahihi, lakini wangerudishia ripoti wale ambaye wanaweka sahihi wakuja kuweka sahihi.
Mwenyekiti.
So hawakuja kuweka sahihi. Na sasa kwa sababu hawakuweka sahihi, maafisa tabibu nchini wako kwenye mgomo bado. Kwa sababu ili report ama hii ambayo ingewawezesha kurudi kazini ilikataliwa na wale ambaye wanatakiwa kuikubali ili iweze kuwarudisha kazini. Sasa vile ambavyo umeweza kuuliza, tarehe 25 pia tulikuwa na mkutano mwingine. Huu mkutano si wa kujadili masuala ibuka yale ambayo yalikuwa katika ile ilani yetu.
Pengine kabla ya kuelekea siku hiyo ya Jumatatu hapo, ningependa tusalie tu kidogo katika yale makubaliano ambayo mliweka tarehe 1, ambapo hata nakumbuka waziri wa afya Mutahi Kagwe akasema ya kwamba matabibu leo hii mmewapa Wakenya zawadi ya mwaka mpya baada ya kuamua kurejea kazini.
Ndio.
Na yale makubaliano ambayo mlikuwa mmeweka, mnasema ya kwamba magavana vile vile walikuwa wametuma wawakilishi ambao walikubali wakasema ni sawa, itabidi tumekubaliana hivi, lakini wakakataa kutia saini. Pengine mnapoangalia ule mkataba, mmesema mlikuwa na masuala takriban 18. Ni kipi ambacho kimekuwa swala sugu zaidi ambacho pengine mnaona ya kwamba kinaleta hilo tatizo ya kwamba baraza la magavana bado linalegea kabla ya kutia saini?
Okware, vile ambavyo wewe pia inakutatiza pia hata mimi inanitatiza, kwa sababu hawajaweza kuwa wazi haswa haswa yule ambaye ndiye kiongozi wa magavana ambaye amekuwa akiangazia masuala haya na akituma pia barua, hajaweza kuwa waziwazi na waeleze Wakenya ni lini lile ambalo wanatofautiana sana. Nataka kusema vipengele vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba cha kwanza kilikuwa kwamba serikali imeweka nadhiri ama imekubaliana na sisi kujimudu kuhakikisha kwamba tunapewa vile vifaa vya kujitumia kujikinga na COVID-19. Jambo la pili, walikuwa wamekubali kwamba watatenga hospitali maalum kwa ajili ya wahudumu wa afya kwa ajili ya kuitumia wanapokuwa wameambukizwa na COVID-19. Kwa sababu tulikuwa tumeipua tetesi kwamba kama sisi tumewapoteza maafisa tabibu kwa mawimbi ya pili ya COVID-19 watu 9, na wote ilisindikana kupatikana kitanda katika ofisi za zile hospitali za serikali, na tukaweza kuwa tunachanga tukawalipia katika sekta ya kibinafsi. Na pia tukawa tumekubaliana kwamba hawa watu wetu waweze kupewa bima toshereshi ya afya ili kusudi ile ambaye ni NHF. Actually tulikuwa tunasema bima toshereshi ambayo ni comprehensive medical cover, ili kusudi iweze kuwasaidia kupata matibabu ama waweze kulipia ile bill wanapokuwa wameenda hospitali. Na pia tumekubaliana kwamba serikali kuu kupitia kwa ile ambaye ni Wizara ya Fedha watatoa pesa za kutosha kwa ajili ya kuwaweka wahudumu wa afya katika ama maafisa tabibu katika ile tunaita comprehensive group life insurance. Actually enhanced group life insurance. Sasa hii inamaanisha kwamba iwapo basi kuna yule ambaye atakayelemewa na ugonjwa huu na akufe kama wale ambao wameweza kukufa, serikali isiweze kuwatelekeza, na pia itaweza kulipia kila bill zile zilizopo, na alafu pia waendelee kulipwa ridhaa Yani ile compensation, familia zao ziweze kupata compensation. Kwa mfano, unapopata kwamba familia ndogo, maybe mwenye ambaye amekufa ni miaka 30 na ameacha maybe mjane na watoto wadogo, na wao hawana chochote cha kutegemea.
Naam.
So tukasema hii itaweza kuwasaidia ili familia hii kuwa na hope. Na pia hii ingewatia motisha wahudumu wa afya wote, kusudi watakuwa wanajua kwamba kuna kitu inawapatia motisha kuendelea kufanya kazi na kujitolea hata kama utakuwa unapoteza maisha. Na hii sio bunifu, si eti tunabuni kitu ambacho hakipo. Kipo na kimekuwa provided kwa sheria zetu katika OSHA, ile Occupational Health and Safety Act. Iko clear na imeweza kuprovide kwamba iwapo basi tunafanya katika mazingira ambayo ni hatari, serikali inaweza kuweka kiwango kama hicho ya kuhakikisha kwamba iwapo utaumia utaweza kuwa compensated. Alafu pia tumesema kwamba kwa hizi zote zile ambazo tumeweza kusema, tumesema kwamba pia kuna wale ambao wameajiriwa. Kumbuka tulikuwa kuweka pesa zile ambazo wataweza kuwaweka katika mikataba ambayo inakubaliana na sheria tulizonazo. Kumaanisha kwamba hautamwajiri mtu aliye na kiwango na uwezo mmoja wa kufanya kazi moja na ukamweka kiwango cha kumlipa shilingi 15,000 na mwingine analipwa karibu shilingi 70,000. Hiyo ni kumdunisha. So tukasema kwamba lazima wawekwe katika viwango sawa, hata kama atakuwa kwenye kandarasi, lakini ionyeshane kwamba mtu huyu anapewa heshima ile ambaye ni ya kitaaluma ile ambaye aliyoisomea.
Naam.
Na kwa namna hiyo sisi kuna yale ambayo wameweza kutoa tetezi. Wamesema kwamba hawana pesa za kuweza kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wanapata hiyo bima ya maisha. La pili, wameweza kusema kwamba hawana pesa za kuweza kuweka watu katika mikataba ambaye inaambatana na sheria tulizo nazo. Na pia la tatu, wanasema kwamba hawana pesa za kuweza kusawazisha ile kitu inaitwa malipo ya hatari, health risk allowance. Hii wanaikataa pia, lakini tunashindwa ni kwa nini wanaikataa, kwa sababu mwaka wa 2017 sisi tukawa tumetoa tetesi kwamba tuweze kupewa hiyo health risk allowance. Walipokuja wakareview, ni kitengo kimoja tu kiliweza kufaidika, lakini vitengo vingine vyote ikiwemo sisi hatukufaidika. Na sasa wakati wa COVID-19 ikawa maisha imekuwa ngumu, kwa sababu wale ambao walio kitengo cha mbele ama mstari wa mbele kupambana na COVID-19 ambao ndio mstari wa kwanza, wakawa ndio wanaumia sana, lakini hawana hiyo health risk allowance. So tukaipeleka katika hii multi agency team. Multi agency team kweli wakaangalia wakasema ni muhimu kwamba masuala haya yaangaliwe, na vile ambavyo tulivyoandika tulisema kwamba masuala haya yanaweza tekelezwa baada ya makubaliano na Treasury imetoa pesa na SRC. Haikusema kwamba serikali zetu za ugatuzi watachukua pesa walizonazo katika bajeti yao waweze kufidia hii ambayo tunaita ni health risk allowance, ambapo ni kinyume na vile ambavyo nimekuwa nikiona kiongozi wa magavana ambaye ni mwenyekiti wao akiongelea.
Kwa wakati mmoja.
Na sisi tunasema kwamba mjadala huu wote sisi tunanuia kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho kwa matatizo yale ambayo yamekuwa kidonda ndugu katika sekta yetu ya umma.
Naam.
Na iwapo hayo yatatekelezwa, Nancy, Wakenya waweze kujua kwamba itaweza kuwapa ile matarajio makubwa kunufaisha ama kuiboresha huduma zetu za afya katika sekta yetu ya umma. Na kando na hiyo, unajua kwa sasa labda tutafikia wakati huo tuweze kutaja yale ambaye ni masaibu ambayo Wakenya wanayapitia kwa sasa, wakati ambapo tumefunga ama mahospitali zimeweza kufungwa kwa sababu ya mgomo uliopo, na viongozi wetu wameweza kugeuza mgongo na hawataki kusikiza masaibu ambayo wahudumu wa afya wanayopitia.
Naam. Naam, umeibua swala muhimu kuhusiana na mazungumzo. Manake cha muhimu ni kwamba ikiwa kuna tatizo fulani, basi kuna ile nafasi ya mazungumzo, na mlisema ya kwamba nyinyi kama matabibu mko tayari kuandaa yale mazungumzo, mkasema ya kwamba hata wakati ule tarehe 1 mlipokwenda pale katika Wizara ya Afya mkatia saini baada ya mazungumzo. Na siku ya Jumatatu mlikuwa na mkutano ambao mlitarajia kwamba angalau mtafahamu ama tutapata mwisho wa jambo hili. Tueleze kuhusiana na matarajio yenu yalikuwa ni yepi siku ya Jumatatu na pengine mambo yalikwenda vipi? Manake tunafahamu ya kwamba mambo hayakwenda kama ambavyo mlikuwa mmetarajia.
Asante. Chanzo cha mkutano ambao ulikuwa ukuwe Jumatatu iliyopita ni kwamba serikali kuu walikuwa wameenda kotini kupitia kwa Attorney General Na wameweka kesi nafikiri mbili. Pia kuna serikali za gatuzi karibu 17 wameenda kotini kutaka kwamba mgomo huu uweze kukatishwa na watu warudi kazini na uweze kuitwa illegal. Na hizi zote wakati ambapo wanapoenda pale, nafikiri kuna ile ambayo wakiattach ni ile ambayo ni barua tulioita nayo mgomo ama strike notice. Imeibua vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinataja masuala ya hatari katika sehemu zetu za kazi. So wanapoenda pale wanaulizwa maswali, tuonyeshe kwamba mumeweza kutekeleza hili moja, mbili, tatu, haswa haswa hili la kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wanapata vifaa vya kujikinga na COVID-19. La pili ni kwamba mumewawekea bima ya maisha na bima ya hayo matatu, na hakuna mmoja wao ameweza kutoa na akaweka kandarasi yoyote walio sign na shirika la kutoa bima, hawajaweza kutoa, na kwa namna hiyo hawakupewa oda za kuturudisha kazini, ingawa kuna kaunti zile ambazo zimeweza kupata hizo oda kama Machakos, Tharaka Nithi na sasa na Kisii. Hizo na hizo tulitii hizo court order, na sasa tunajaribu pia kuwaitisha watoe ukweli kwamba wameweza kukutana ama wametekeleza yale ambayo tulikuwa nayo. So kwa hivyo kuna kesi ile ambayo ni kesi ile ambayo Attorney General alienda kotini inaitwa E6538. Ili walipoenda kotini waliambiwa pana, hii ni sawa na ile ya 6494 yenye mlikuwa mmekuja mbeleni. Sasa nenda, akatoa oda kwamba jaji akasema kwamba nenda Ministry of Labor wa convene conciliation meeting ili mkusudi muweze kuleta ripoti, muangalie matatizo yaliyopo. Hamwezi sema hakuna matatizo. So tulipoitwa pale juzi, tulikuwa tunaangalia, tumeisha pitia conciliation tayari na tumetengeneza document yenye inatakiwa kuturudisha kazini. Hatuwezi kurudia kwa sababu already wakati ambapo walikuwa wameenda kotini hawakuweza kutokelezea na waseme kotini kwamba ukweli kuna maongezi yameendelea na tumeweza kutengeneza document yenye inatakiwa kurudisha watu kazini. So tulipokutana pale tulitarajia ili kusudi tupewa nafasi ingine ya kusema kwamba basi Council of Governors wanasema wakubaliane basi na mkataba turudi kazini na tupeleke mkataba kotini na tuseme mambo imeisha. Lakini hawakuja kwenye mkutano huu. So sisi tukaenda pale, sisi kama viongozi wa maafisa tabibu pamoja na office ya Attorney General pamoja na ile Minister of Labor pamoja na Minister of Health, tulipokuwa nda pale tukasema sisi hatuna vita, tumeisha kuja na mmetekeleza kazi yenu. So tukarejesta kwamba sisi hatuna vita na wao, lakini tatizo lile tulilonalo ni kwamba hatujapata mtu wa kuja kutia sahihi kutokana na sekta ile ingine ambayo ni ya ugatuzi, ambao wanatakiwa kuja watie sahihi na waweze kusitisha matatizo yaliyopo katika sekta yetu ya afya. Na kwa namna hiyo basi mkutano huu haukuzaa matunda yale ambayo yangetarajiwa, lakini pia kwa namna hiyo ile ripoti ambayo tulitengeneza sasa itaenda kotini. Kumbuka kwamba koti ina uwezo wa kuchukua mkataba huu na ikaifanya kuwa sheria. So tunataka kwamba tuulize koti iangalie iwapo kweli sisi ndio tuna makosa, ina uwezo wa kutuadhibu. Na pia kama ni wa magavana wana makosa, ina uwezo wa kurekebisha mahali kuna matatizo. Koti ichukue uwezo iliyopewa iweze kurekebisha mahali kuna tatizo ili kusudi Wakenya waweze kupata huduma za umma, za afya wanazostahili kupata wakati huu wa COVID-19.
Naam, na pengine baada ya mkutano huu kutibuka, manake baraza la magavana halikutuma mwakilishi yeyote. Kufikia sasa hivi kuna hatua ambazo zimepigwa, pengine wamewaita kwa mazungumzo tena?
Nataka kusema kwamba ukweli sisi tumeweza, na nataka kushukuru kabisa ile ambaye ni Wizara ya Leba, wamefanya kazi madhubuti na kazi ambaye ni maalumu na kazi ambayo wanastahili. Na pia nataka kushukuru Wizara ya Afya, pia wamejaribu kujaribu kuingilia kati, kwa sababu pia yeye ndiye mama ya mambo ya wizara zote. Na ukisema kwamba wao wanahusiana na mambo ya policy, bado wao bado hii mambo ya mkataba ni policy, hawana vile ambavyo watakavyojipanguza. Kwa hivyo wamekuwa wakikaribia mezani na wanasema tusuluhishe, lakini kitengo kimoja ambacho ndio wawakilishi wa ile sekta amini ugatuzi hawajaweza kuwa na nia safi ya kuja kurekebisha na kumaliza mkataba huu. Kwa namna hiyo sisi tunataka kusema kwamba tunashukuru upande huu mwingine, lakini upande ule mwingine hatujaweza kuona wakijitoa na waweze kuja hata kutuita kwenye meza. Na nataka kusema kwamba kutoka sehemu yangu peke yangu, kwa sababu mimi ndiye katibu mkuu, nimewaandikia barua kama tatu kuwaitisha mkutano, hatujaona barua yao hata moja.
Lakini tunawaona wakitoa matangazo yao katika vyombo vya habari wakisema kwamba sisi hatuja kuwepo. Na sisi tunasema watoe hathibitisho hata moja kwamba walituita mkutano tarehe fulani na tukakataa kutokea. Sisi tunasema na tunajua kwamba masuala yote tulionayo na yale tetezi zote ambazo tumeweza kuibua zinaweza tu suluhisho ikiwa tumekaa kwenye meza tuseme hapa na hapa kukoje. Na pia nataka kusema ukumbuke kwamba hata jana nimemsikiza rais wetu akisema anataka kwamba ile step ambaye South Sudan wamefikia waweze kumove. Na ninataka pia kumsikiza rais pia akisema pia mahala ambapo tumefikia tumesaini mkataba kurudi kazini na Ministry of Labor Health, pia magavana awahimize kukuja kwenye meza wasuluhishe haya. Ninamwalika rais wetu kwamba aweze kunyorosha mkono wake pande hii nyingine, kwa sababu ameshatuambia ukweli, yeye ni simba na tunaamini yeye ndiye kuamua, aweze kuamrisha ama aweze basi kuingilia ili tuweze kutatua mzozo uliopo, kwa sababu maisha ambayo tunayopoteza hatuwezi yarudisha yakaja kufaidi iwapo pia tutakuwa tumekubaliana kesho.
Naam, kuna hili pendekezo ambalo lilikuwa limetolewa kwamba baraza la magavana linasema kwamba wahudumu wa afya ambao wana matatizo basi wazungumze katika kaunti zao, lakini miungano imekuwa na changamoto ikisema ya kwamba pengine wanahofia kwamba ikiwa wale wahudumu watazungumza katika kaunti basi watapata maslahi yao yataangaziwa zaidi ama watachukuliwa hatua ambazo pengine wanaogopa. Kauli yenu ni ipi kuhusiana na mazungumzo katika kaunti badala ya mazungumzo katika kiwango cha kitaifa?
Asante kwa swala hilo, na hilo ndilo swala nyeti, na mimi nauliza, tunazo sheria za kufuata Kenya hii? Nchi yetu inazo sheria zile ambazo tumetengeneza sisi na pia international charters zile ambazo zimetoka nje na sisi tumetia msahihi kwamba tutakuwa tunazifuata. Kwa ILO, International Labour Organization, kuna charter zile zimekuja na zinasema, zina provide ground on how to negotiate. Na pia katika Labor Relation Act inasema kwamba employer, a group of employer wanaweza kuja pamoja na wakaweza kujadiliana masuala ya labor pamoja. Na hili ndilo sasa ile the coordinating ama agent ama representative wa ugatuzi ambaye ni Council of Governors wako na hiyo responsibility ya kuja na kunegotiate. Na nataka kusema kwamba waliandikiwa barua siku ya kwanza na wizara ile ya leba, na kweli nataka kuthibitisha kwamba wakachagua watu, hakuna mwenye ambaye alipinga mkataba huu. Na nataka kusema kwamba hii haikuwa ya kwanza. Tumeweza tangia mwaka wa 2017 tulijadiliana na wao na tukawa na mkataba mwingine wa kurudi kazini wakati tulikuwa na hilo matatizo, na ilinegotiatiwa at the Council of Governors level na kaunti zote zikakubaliana hapo. Governor Nanok was the chair. Na wakati mwingine pia hata wakati huu ukumbuke kwamba tulikuwa pia na madaktari bingwa KMPDU walikuwa kwenye mgomo, na tulikuwa kwa meza moja tukaongea. Tulipofika mahala wao wakawa wametia sahihi mkataba wao, na ni nani aliyetia sahihi? Ni yule ambaye ni kiongozi wa leba katika Council of Governors ambaye ndiye governor wa Kisii. Yeye alitia sahihi na nimeelezwa, nilijua kwamba juzi kumbe pia ambaye ndi kiongozi wa governor hakuwa ametia sahihi mkataba huo. So najua pia uko na tatizo ya kuwa implemented. But sisi tunasema kwamba ilipofikia kiwango chetu tulijua tu bado ingechukua mkondo ule ule ambayo zingine zimekuwa zikipitia, lakini tunashtuka na ni nini ambacho kimesababisha wakati huu ambapo pia mwenyekiti wa magavana anakuja anasema hapana, rudi muende muanze kunegotiate pia. Na sisi tunashangaa muda huu wote na tumetumia rasilimali mingi kukaa pamoja tukiongea na tumekuwa na mkataba wa kuturudisha kazini. Mbona hawakusema tarehe 7? Mbona hawakuwa wamesema hivyo mbeleni? Kwa hivyo tunaona kwamba kuna kisasi fulani kilichopo ama kuna vita fulani ambazo sisi kama wahudumu wa afya hatuvielewi, kwa sababu wanapokuwa wanajieleza sababu ya kuwafanya wasitie mkataba huu sahihi haieleweki, na isipoeleweka sisi tunaona kwamba kuna mbinu fiche ama sababu fiche zile ambazo zinawafanya ambazo hawataki kusema na Wakenya waweze kuwasikiza. Na sisi tunazidi kuwaita mezani waweze kuja waongee na sisi, watuambie nafikiri kipenge fulani na fulani hatukubaliani, na itatatuliwa tu kwa meza, haiwezi kuwa itatatuliwa kotini. Hata tukienda kotini, kotini inasema rudi, nendeni muongee. Na pia katika kuongea katika mambo ya vyombo vya habari haiwezi tatua.
Na ndio maana tunasema kwamba tunaomba waweze kukua na muda mzuri, tuweze kukaa chini. Tunajua kesho wako na uchaguzi. I hope kwamba labda hiyo haikuwa tatizo kubwa lile ambalo limechangia kwamba wamekuendelea kushiriki.
Kwamba pengine kufutwa kazi ama kuambiwa kwamba wewe ulikuwa kwenye mgomo, mlikuwa mmekubaliana hivyo, lakini licha ya baraza la magavana kuwa halikutia saini. Na sasa hivi tumekuwa tukipokea ripoti, kuna hata wauguzi ambao wamepigwa kalamu katika kaunti. Je, kwa upande wenu ni kuna wale ambao wamepitia tatizo hilo, na ikiwa kunao basi kama muungano mnachukua hatua zipi?
Vile ambavyo nimesema, tuko katika nchi ambayo inaongozwa na sheria, Nancy Okware na Wakenya wengine wanaonisikiza. Katika ile Article 43 of the Constitution, 41 of the Constitution ime provide very well kwamba sisi tuna haki ya kuhusiana na chama cha kutetea. Mwenye ambaye ameandikwa kazi ana haki, na hii haki hakuna mwenye ambaye anaweza ichukua. Na pia katika namna ile haikutaja kwamba you must be permanent and pensionable. So mwajiriwa yeyote anachagua kwa roho safi, kwa kutosukumwa, without any coercion, anachagua, anasema nitahusiana na chama hizi cha utetezi, na kisha chagua chama hicho kinachukua ushukani wa kuwatetea. Kwa hivyo hizo sheria zipo. Sasa jambo la pili ni kwamba mgomo tuliouenda ni umekuwa uko protected, na mpaka leo hii nataka kusema kwamba mgomo wetu uko protected mpaka leo hii. Hakuna court case ambayo imedeclare mgomo wetu ulioanzishwa tarehe 7 ambayo tulikuwa tumeitisha tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka uliopita haujaweza kuwa declared illegal, kumaanisha kwamba mgomo huu uko legal. Na pia ni kusema kwamba sheria zikiwepo na kama zimeturuhusu kwenda kwenye mgomo, basi sheria hiyo itaweza kututetea pia, na sheria hizi zimekuwepo zikiwatetea. Na hili si jambo la kwanza. Ujue kwamba tumekuwepo na migomo ya 2007, 2012, 2017 na sasa na pia 2013 nakumbuka kuwepo na migomo, na watu hufutwa kazi, na wanapofuta kazi ile ni mbinu ambayo mwenye ambaye ako kwenye ofisi anaitumia, na anaitumia vibaya pasi kufuata sheria. Wakati ule ambao umeenda kotini, ukienda kotini kwa jambo fulani, huwezi sema kwamba tena utafuata njia ingine. Koti inasema utafuata njia hiyo hiyo kwanza mpaka koti iweze kutoa maamuzi. Kwa sasa koti haijatoa maamuzi ya kusema kwamba mgomo wetu uko illegal, lakini umeona kwamba wamekimbia kwa sababu ya kuwatishia wale ambao walio kwenye kandarasi waweze kurudi kazini. Wanawaandikia show cause letters na pia wameandikia wengine wote dismissal letters. Na nataka kuwa specific kwamba kaunti kama ile ya Taita Taveta waliandika kwa gazeti wakasema wamefuta kila mtu, na tukaenda kotini. Kwa sasa tuko na kesi, tumesimamisha hiyo nini ya kufuta watu kazi. Na pia ile ya Kisii tunafuatilia na tunasema tunasimamisha hiyo kwa sababu sheria, yule ambaye ni jaji akiwa pale anakaa anaangalia sheria. Wewe ulifuata vipi sheria kufika point B baada ya kutoka point A, na huyu alifuataje kuja kufika hapa? Na tuna hakika kwamba iwapo wakati ule sisi tumetengana ama tumegombana kama mwajiri na mwajiriwa, basi kuna yule ambaye lazima atoe hizo suluhu. Na hizo suluhu sawa zinaweza chukua wiki mbili, zinaweza chukua miezi mitatu, lakini kile ninachoamini ni kwamba tuko na ile judiciary ambayo inaweza kutoa suluhu kwa masuala hayo. So na sisi tunasema kwamba kama maafisa tabibu hatuwezi acha mtu yoyote ambaye ameweza kuchagua kusimama na sisi na kutetea haki zake ambazo zilikuwa zinatishia afya yake na maisha yake, na alafu tuache aende kufutwa kazi. Hiyo tutapigana hata kama ni kutumia makucha zetu.
Naam, kuna hili swala la siku ya Jumatatu baada ya ule mkutano, nakumbuka mlisema ya kwamba baada ya kuandaa yale mazungumzo hakuna ama baada ya mgomo hakuna tabibu ambaye amefariki kutokana na COVID-19, na mkasema ya kwamba mnaamini ya kwamba mko salama wakati huu ambapo mko nje ya kazi. Ningependa uzungumze kuhusiana na hilo swala na vile vile unganishe na athari kwa wagonjwa, maanake wengi kile ambacho wanajiuliza mara kwa mara ni kwamba tabibu ama daktari yote anapokwenda mafunzoni kuna lile swala la kumweka mgonjwa mbele. Je, ni huduma zipi ambazo mgonjwa anakosa kwa sasa hivi, na vile vile hilo swala la nyinyi vile vile kuwa salama, manake ikiwa hamtakuwa salama inamaanisha kwamba Mkenya vile vile hatapata zile huduma.
Asante. Nitatoa mimi kama mimi mwenyewe mahali napo nafanya kazi. Kila siku nikiwa kazini ninawaona watu zaidi ya 50. Katika hao watu wote 50 huwezi jua ni nani ambaye ako na hatari ya kukuambukiza COVID-19, kwa sababu unavyojua tulianza tukisema kwamba oh, hii dalili za hii ugonjwa ni hii na hii. Mpaka leo hii ninaona watu wanapima joto, but tumegundua kwamba wagonjwa wengi wa COVID-19 hawana joto. Hiyo ni ukweli. Unaona kila mahali unaingia unapimwa joto, lakini ni kweli na ni dhahiri kwamba kwa sasa hakuna, wengi wao karibu 99% kwenda juu hawana joto. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hauwezi baini, ukimwona mwingine akiingia kutoka pale hana dalili zozote, huwezi jua. Na mazingira yale yale anapokuwa ameondoka ameenda, anakuacha kwa mazingira gani? Na pia vyombo vile tulivyokuwa tunavitumia ambavyo tulikuwa tunasema havifiki kiwango, ndio maana tukatoka nje, pia vilikuwa vinatuweka katika hali ya hatari. Na ndio maana nasema hivi, tangia wakati ambapo tumeweza kutoka katika huu mgomo, hatujampoteza afisa tabibu kutokana na COVID-19 mpaka wakati huu sasa. Ni kumaanisha kwamba wale ambao unaotengamana nao, kwa sababu ukiwa kwenye hospitali wale watakuja ni wale wamesikia labda mwili wao kuna taswisi kiasi ama wanajisikia hawako sawa, ndio maana wanakuja. Na wakikuja wewe kabla hujabaini, kwa sababu sisi ndio tunakuwa kwanza kuona mgonjwa yoyote ambaye anayekuja. Sisi ndio maafisa wa taaluma ambaye tunaona mgonjwa mara ya kwanza kabla hatujabaini chochote. Ndio sasa ukishamuona utaweza mtuma kwenye mahabara akaangaliwa, na unapokuja anakuletea ripoti ni hivi na hivi. Kama ni mgonjwa ambao unahitaji pia kutuma for referral, utamtuma. Ukishamtuma ni kumaanisha kwamba umeishaambia yule mwingine kwamba chukua tahadhari. Kwa maanisha kwamba sasa sisi kama maafisa tabibu pia tunakuwa katika hali ya tahadhari. Na nataka kusema wakati huu ambapo tuko kwenye mgomo, kuna wagonjwa wengi ambao wanatutegemea, wale walio na ugonjwa wa kuishi nao kama sukari na pressure. Hao najua pia wanataabika, na ujua kwamba wakati huu sasa walikuwa wametahadharishwa na wanaogopa kwenda kwenye hospitali na wanahitaji regular check up. Bado hao watu najua kwamba wanateseka, na tunasema ingekuwa vizuri kama tungeweza kukubaliana na serikali ili tuweze kurejesha huduma wanazohitaji. Jambo la pili, kuna kazi zile ambazo tunazozitekeleza kama immunization, hizi za kupeana immunization kwa watoto, hizo bado ni zile ambazo watu wanateseka. Kuna wale walio na ugonjwa kama wa ukimwi, hawa hizi clinics, special clinics zote wanazo attend ni sisi tunazozifanya. Ugonjwa wa kifua kikuu bado ni sisi tunaowaangalia. Tunajua wanateseka, ingawa kama hizi tuna organize wale ambao wanafanya lazima cause wana book clinics. So hawa at least wanaweza kuchukua madawa yao, kwa sababu already waga wameisha elimishwa na wanajua wanapokuja pale siku ile atakupigia kivyako, utaweza enda kumshughulikia. Na pia wale ambaye ni waja wazito na wale ambao wanafuatilia kliniki zao za wajawazito wanateseka kwa sasa. Ninajua kwamba wanateseka kwa namna fulani, kwamba kama ulikuwa unajua kwamba unatakiwa kuhudumiwa katika hospitali fulani na haifanyi kazi, lazima utafute ya pili, na kiwa unatafuta ya pili lazima itakugharimu kutembea kwenda huko ama gharama ya kusafiri, na pia ukienda pale utapata kwamba ni ya kibinafsi, na kibinafsi gharama sio kama zile za. So hiyo ndio masaibu ambayo wanayoyapitia, na sisi tungesema kwamba we are willing na tuko tayari kwamba masuala haya yaweze kusuluhishwa, tuweze kujisikia kwamba tuko protected na turudi kazini.
Naam, ningependa kupata kauli yako ya mwisho na pengine utaiunganisha na hili swala la makundi ya kijamii na kanisa, manake mmekuwa mkitoa wito ya kwamba yale makundi inaonekana ya kwamba yametulia wakati ambapo wananchi ama mgomo unazidi kutokota. Ningependa kauli yako ya mwisho kuhusiana na hilo swala, makundi ya kijamii na kanisa, na vile vile pengine kwa serikali, baraza la magavana, ujumbe wenyu ni upi?
Ujumbe wetu kama maafisa tabibu, na nataka kushukuru, niliona kama lile baraza la makanisa yale ya Kiislamu walituandikia barua, tulikuwa tumewaandikia na wameweza kukubali kwamba wameona hiyo na wakaandikia ile intergovernmental committee yenye inatakiwa kuleta wale wa ugatuzi pamoja na wale ambaye ni national government pamoja kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yaliyopo baina yao. Hiyo wameweza, ninashukuru kwa ajili ya hiyo. Kuna wale wengine ambao pia najua kwamba wanaweza kufanya hivyo. Juzi niliitwa pia mkutano na yule ambaye ni kiongozi wa maendeleo ya wanawake, tukaweza kuwaelezea na kweli ameona kwamba kuna umuhimu wa kusuluhisha masuala haya, kwa sababu wakati ambapo kuna mgomo kama huu watoto na wamama wanateseka. Na pia makundi mengine siwezi kusema kwamba wametulia, nafikiri wamekuwa wakipasa sauti, Na sauti zao pia nasema kwamba wazizuie, waweze kupasa hizo sauti. Na makanisa mengi nimesikia wakisema kwamba ukweli wakati wa sasa ambapo ulimwengu mzima unaangazia mambo ya COVID-19, haiwezekani kwamba tutakuwa na viongozi ambao watavumilia mgomo katika sekta ya afya mwezi mmoja na unaendelea kuisha katika mwezi wa pili, na wanaona kwamba priority zetu kama viongozi wale ambao walio katika uongozi wa nchi hii, wale ambao tumewapigia kura, wanaona kwamba iko obliterated, iko ile ambaye haielekei mahali ambapo Wakenya wanavyotaka. Mwito wetu tunasema kwamba sisi tumesema kwamba tuko tayari wakati wowote, na kwa sababu sisi hufanya kazi katikati ya wiki na hata weekend, hata usiku sisi hufanya kazi. Magavana wakiamua leo hii kumaliza masuala haya, hata baada ya kesho wakishamaliza uchaguzi wao, tunataka watuite kwenye meza waulize ni nini lililopo tatizo na tuweze kusuluhisha. Jambo la kumalizia, na tumesema kwamba matatizo tuliyoibua yote yalikuwa yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa katika yale ambayo yalikuwa na affect the whole country, na sisi tuko na nchi moja, na tukasema kwamba masuala haya yaweze kuongelewa kwa meza moja, na ile suluhu tutakayoipropose kila county ambaye ni mwajiri wa wahudumu wa afya na pia maafisa tabibu kando kando waweze kuassociate na hiyo watimize. Na unaona kwamba kumekuwepo na tatizo. Na pia niweze kusema kwamba wakati huu kabisa Wakenya wameweza kuona kwamba tuna tatizo kwa namna ya coordination ya leadership kwa mambo ya health, kwa sababu tulipopeana kwa na ugatuzi na ingine ikabaki katika national government, tumekosa kuwa na ile ambayo inaweza weka authority na iseme kwamba hivi ndivyo tutakavyochukua kwa kauli moja. Na sisi ndio maana wakati huu wa viongozi kama viongozi sisi wa maafisa tabibu na wengine wale najua wamekuwa wakitetea, tunasema kwamba hata wakati huu ambapo watu wanajaribu kuongea juu ya kubadilisha katiba, tungeangazia sana swala la kuweza kuhakikisha kwamba tume streamline management ya health, hasa tuweze kupata ile tume ya huduma za afya ambayo ni Health Service Commission, hata kama itaitwa jina lingine, lakini iweze kuja isuluhishe. Kwa mfano, ngoja nikuulize Nancy, unasikiaje mtu anapofanya kazi kwa miezi 6 bila kulipwa? Ukiuliza ugatuzi wanasema aliajiriwa na national government. Ukienda kwa national government wanasema county haijatuma hichi, na mtu anaendelea kuteseka. Na haya ndio tunasema kwamba tunahitaji kustreamline. La mwisho kwa hayo kwamba hatuwezi kuwa na nchi ambayo sheria zinatumika ama zinakuwa implemented tofauti. Sheria ikiwa ni moja inasema twende point B, hakuna mwenye anatakiwa kuruka kwenda point C na akaseme sisi tulifanya kauli yetu kama county B. So nashukuru sana na nataka kusema kwamba Council of Governors, please provide leadership.
Naam, shukran sana kwa muda wako, na bila shaka tunatumai ya kwamba kilio chenyu kitasikizwa na ya kwamba hivi karibuni mambo yatabadilika, Wakenya watapokea zawadi nyingine kutoka kwenyu. Hivyo basi ni matumaini tu. Mtazamaji, huyu amekuwa ni George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa Muungano wa Matabibu nchini, na bila shaka baada ya mazungumzo hayo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Simon Karodha. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.